Bara mtazamaji wa Jambo Tanzania Media, kama kawa tuko kwenye machimbo, tunazidi kuchimbua zile ambazo zinafanya poa, lakini pia pale tunapokutana na kitu kizuri lazima tufanye ama tukuoneshe kile ambacho kinaendelea. By the way, mimi naitwa Jay Waladha Mikanda Mizo. Leo tumepata bahati ya kutembelea huku Baruti katika birthday party ya ndugu yetu Jackson aka MC Pilau kutoka EFM. Sasa tukakutana na upcoming artist, lakini amefanya mabaraa kwenye stage, nafikiri utakuwa unaona kwenye clip. Amefanya vizuri. Mambo?
Poa.
Hongera kwa show.
Asante.
Fanya vizuri sana.
Shukrani.
Nguvu yako ni nini? Kwa nini umeamua kuingia kwenye tasnia ya muziki na kuamua kuimba?
Nguvu yangu kubwa katika kuingia kwenye tasnia ya muziki, kwanza ni kitu ambacho ninakipenda. Yeah, ni kitu ambacho ninakipenda na ninatamani niweze kufanya vikubwa zaidi.
Nimesikia kitu kama nyumba ndogo. Nyumba ndogo, nyumba kubwa ile.
Nyumba ndogo.
Kwa nini umeamua kuimba hivyo?
Basi tu ni idea zile ilitokea nilipokuwa pamoja mimi na meneja wangu Ngembo ambaye alinishirikisha katika hiyo idea, ikabidi tuingie studio kuweza kufanya kitu hicho.
Wewe na Zuchu nani ameanza kuwa na hiyo idea?
No, hamna aliyeiba idea kwa sababu Zuchu ni nyumba kubwa, zeni mimi ni nyumba ndogo.
Zuchu nyumba kubwa, ndogo bwana.
Yeye ni nyumba ndogo lakini yeye ana support, afu mimi zeni napinga.
Okay.
Vitu viwili tofauti. Mimi ninapinga nyumba ndogo alafu yeye anafurahia nyumba ndogo.
Kwa lugha nyingine tunaweza kusema unapita kwenye njia zake.
Inaweza ikawa lakini bado mimi nitakuwa ni tofauti na yeye.
Ushafanya jitihada yoyote labda ya kumtafuta, kuzungumza naye ama kumtafuta msanii yoyote wa kike ama wa kiume ambaye yuko front kabisa main anafanya vizuri, kujaribu kuomba nafasi ama kuomba support yoyote
Bado. Ila nahisi ndo matarajio yangu huko mbele. Yeah.
ambacho mtu akijui kutoka kwako?
Ambacho mtu akijui kutoka kwangu. Top Queen ni msanii na ni msanii wa tofauti kwa sababu ninaimba singeli ila pia Bongo Flava ninaimba pia. Yeah, japokuwa sijaachia nyimbo ya Bongo Flava ila pia nafanyeje? Naimba. Yeah.
Okay. Na unaimba singeli. Watoto wa kike sio wengi wanaimba singeli. Kwa nini umeamua huko sasa?
Basi tu ndo yani tuseme Mungu alikoniandikia kwa sababu ni kitu ambacho ninakipenda. Yeah, ndo maana nikaweza kufanya kitu kama hicho.
Hapa leo kuna waimba singeli wengine wakubwa ambao wameshatoka. Nafikiri umekaa nao sehemu meza moja, mko fresh. Umeshajaribu labda kubadilishana na mawazo ama manager kuwa face kubadilishana nao mawazo?
Nahisi hilo litakuwepo kwa sababu ndo nimefika. Aya, nahisi nitakaa, tunaweza tukabadilishana mawazo na vitu vingine vikaendelea. Kwa hiyo wategemee vitu vikubwa pia.
Katika mitandao unapatikana kwa jina gani?
Katika mitandao napatikana katika jina la Top Queen Official, Instagram Official Top Queen, YouTube unatumia pia Top Queen.
Ngoma ngapi sasa hizi ziko YouTube?
YouTube kuna ngoma mbili mpaka sasa hivi.
Video.
Video moja, audio mbili.
Shukrani sana.
Asante.
Asante kwa time yako.
Shukrani.
Poa poa.